Na mtazamaji wa Dodoma TV, tuko hapa bado katika maonyesho haya ya Tangaza na Kitaa, na tunachokifanya hapa ni kuzungumza tu na wajasiriamali mbalimbali ambao wao wamefika hapa kuleta bidhaa zao tofauti tofauti, na kwa hapa mbele yangu ninaye Bi Penina. Mimi ni Alfred Blahe, atakwenda kutufahamisha yeye zaidi amekuja na bidhaa gani, alafu nini ambacho pengine angependa kukizungumza katika maonyesho haya ya Tangaza na Kitaa 2024. Karibu sana Bi Penina, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri, namshukuru Mungu.
Heshima yako.
Marahaba mwanangu.
Sawa sawa, tuko hapa kwenye maonyesho ya Tangaza na Kitaa, lakini wewe ni mfanyabiashara ambaye umekuwa ukijishughulisha na vitu vya asili zaidi. Hebu karibu tuambie kwanza, kampuni yako inaitwaje, lakini umekuwa ukijishughulisha na vitu gani hasa hivi vya asili?
Kampuni yangu inaitwa Kemi Group. Mimi mwenyewe naitwa Penina Kaminyoge. Ni mama mjasiriamali wa muda wa miaka sasa karibu 7. Pia ni mama ninayetumia lishe za asili. Nguvu bado ninazo za kuendelea kufanya ujasiriamali. Niko mkoa wa Dodoma, ninasindika vyakula asili ambavyo vimependwa na watu sana na wanavitumia sana. Pia ninasindika zabibu zinazolimwa Dodoma. Bahati mbaya au nzuri, sijaanza kulima, lakini nina mategemeo ya kuanza kulima. Ninakausha wakati wa kiangazi, kiasili, kihali ya chini, kiduni, nikitegemea jua tu. Biashara yangu ina leseni, ina barcode, pia ina uthibitisho wa manispaa yangu ya jiji la Dodoma. Shida yangu kubwa kwa mheshimiwa mama yangu, rais wetu Mama Samia Suluhu, ninakuomba unisaidie mashine ya kukaushia zabibu. Zabibu tunatumia jua. Wakati wa masika hatuwezi kukausha zabibu. Tunaziuza miezi miwili mitatu zimekwisha. Hapa sasa hivi ninavyoongea, niko uwanja wa Dodoma wa Nyerere Square, ninauza zabibu za kutoka nchi za nje. Sasa zile zabibu sisemi si nzuri, ni nzuri, lakini kwa nini tuuze mpaka zabibu za kutoka nchi za nje na za kwetu tunazo hapa tunalima wenyewe?
Changamoto kubwa inakuwa ni nini hasa kipindi cha masika?
Changamoto kubwa ni kwamba kwanza hatuna dryer inayotumia umeme. Sina ni kiwanda cha kuweza kuweka hata hayo makontena yangu ninayoweka ya kukaushia machanja. Tunaweka machanja, tunaweka mabati, halafu nikiweka hayo mabati ndio naweka zabibu juu zikauke na jua. Kwa hiyo wakati wa masika ni changamoto kubwa, huwezi kukausha zabibu.
Hali inakuwa mbaya wakati wa masika.
Ndiyo baba.
Na nini suluhu ya changamoto hii sasa?
Suluhu yangu nimeona niipeleke kwa mama. Viongozi wangu wa hapa Dodoma wapo wananifahamu, ni mama mchapakazi. Mkuu wa mkoa wangu ni mama anayependa watu sana na anatusaidia mpaka kupita uwezo wake. Mbunge wangu ananifahamu, ni mama mchapakazi. Viwanda na biashara na mimi wananifahamu kwamba nina kiwanda ambacho nakausha zabibu kwa kiasili. Naomba munisaidie mama yetu, tunakuomba, ninakuomba hicho kiwanda nina uwezo wa kukihudumia, na hiyo mashine ukinipa nina uwezo wa kuiendesha, na nitakausha zabibu kwa wingi na kuuza kwa bei ya sawa na Bure. Kwa sababu nini? Zabibu tunalima Dodoma. Tunaponunua za nchi za nje inabidi tuuze zabibu bei agali sana, watu wanashindwa kuzitumia. Mama tafadhali, mwanamke mwenzio, naomba unisaidie.
Asante. Mimi naamini kabisa mama atakuwa amelisikia hili kwa sababu mama ni mtu wa watu na mama ndio mlezi wetu.
Amina. Amina.
Yeah, kwa hiyo atakuwa amelisikia hili na atalifanyia kazi. Mtazamaji, huyo ni Kemi Group ambaye yeye amekuwa akijihusisha na utengenezaji wa zabibu. Anakausha zabibu kwa njia ya kiasili, lakini changamoto imekuwa ni wakati wa masika, jua linapokuwa hakuna, mvua zinaponyesha, hali inakuwa ni mbaya, hasa zabibu zinakuwepo tu, wanashindwa namna ya kuzikausha, wanaziuza kwa bei ya hasara. Sasa kama atapata mashine hiyo, basi maana yake kwamba shughuli ya kukausha, kusindika itakuwa inaendelea, iwe masika iwe kiangazi. Asante sana, kushukuru sana mama.
Mimi naomba niwashukuru watangazaji ambao mmeweza kunipa nafasi ya kuweza kuongea na nyinyi na kunirushia ili ombi langu kwa mama. Naomba niwashukuru sana. Si wote walio na redio zao wanaweza wakachukua mzigo wa kuturushia maombi yetu. Tunatafuta wapi tuongelee, hatupati. Lakini Radio TV leo ninawashukuru sana. Mungu awalinde na mkurugenzi wenu Mungu ampe maisha marefu.
Asante, amina sana.